Kwa majina naitwa Godian Dyanka. Kitaaluma ni mshauri wa masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, yani safety QHSE. Lakini kama sehemu ya mchango wangu kwa jamii ni mwandishi wa vitabu ambavyo vinakwenda kwa jina la ThinkSMARRTT. Katika kipindi hiki leo ninakuletea mada ya nguvu ya malengo kwa kuangalia nini hasa, nini maana ya malengo na kwa nini tunapaswa kuweka malengo katika maisha yetu. Kwa hiyo nitaanza kwa utangulizi wa kauli ya kwamba kuishi bila malengo ni hatari zaidi ya ajali ya ndege ya abiria. Inapotokea ajali ya ndege ya abiria ni vifo. Kwa hiyo katika maisha unapoishi bila kuwa na malengo, tayari umeamua kufeli wewe kama wewe na pia kufelisha vizazi vyako vijavyo. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka malengo katika maisha yetu, na kwa kutambua hilo nimekuandikia kitabu kinachoitwa Nguvu ya Malengo ambacho nitakitumia katika kukuletea mada hii na itakayokusaidia katika maisha yako. Na kitabu hicho kinaitwa Nguvu ya Malengo. Kwa hiyo malengo kwa ufupi ni mbegu, ni ramani, ni dira na msingi wa mafanikio. Kwa hiyo tuanze kwa kujiuliza swali la msingi katika maisha yetu. Kila mmoja anaweka malengo na inafika mwisho wa mwaka haoni amefikia hatua gani au amepiga hatua yoyote ile katika maisha. Kwa swali la msingi ambalo unatakiwa kujiuliza ni je, kwa nini haufikii malengo yako kila mwaka? Unaweka malengo lakini huyafikii. Kwa kuna sababu mbalimbali ambazo nitakupatia uweze kujifanyia tafakari na uweze kubadilisha mwelekeo wa maisha yako na kuwa mtu wa tofauti. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumba kwa kusudi maalum hapa duniani. Hatukuja kucheza na kupita na kuacha maisha bila kuacha alama hapa duniani. Kwa hiyo ni kwa nini? Jambo la kwanza au sababu ya kwanza ya msingi ni kuto kujitambua. Watu wengi wanaishi kwa kubahatisha kwa sababu hawajajua ni nini hasa Mwenyezi Mungu alikusudia katika maisha yao. Tunazungumzia kusudi la kuzaliwa. Kwa hiyo ili kutatua changamoto ya kutokufikia malengo yako, unatakiwa ujue ni kwa nini hasa umeumbwa na umeletwa hapa duniani kufanya nini. Kujitambua, self awareness is a key to success. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ukishajitambua, ni kujenga uwezo wako. Kujenga uwezo kwa maana ya kwamba unatakiwa uchukue gharama, uchukue gharama ya kujifunza, ya kutafuta mbinu, siri, kanuni za mafanikio. Mafanikio ni matokeo, mafanikio ni tabia, mafanikio ni hatua kwa hatua ambayo matokeo yake ni kubadili maisha yako kutokana na hali ya kujijengea uwezo. Kwa hiyo solution ya pili ni kujenga uwezo na kutambua kuhusu kujenga uwezo. Pia nimekuandikia kitabu kinachoitwa Jenga Uwezo. Na tatu ni tabia. Kama tumevyoona, mafanikio ni tabia. Kuna tabia za kimaskini na kuna tabia za kitajiri. Kwa mfano, angalia katika maisha yako, unaamka saa ngapi kuanza majukumu yako ya kila siku? Ukiona unaamka zaidi ya saa 12, manake saa 1 kuendelea, ujue hiyo ni tabia ya kimaskini ambayo umeamua kuwa maskini makusudi kabisa. Watu wengi waliofanikiwa wana tabia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuamka mapema. Kuamka mapema kuna mchango mkubwa sana katika kuijengea akili yako kuwa more focused. Tunasema kwamba we expand on what we focus. Kwa ukiamka mapema inakusaidia kufanya akili yako na subconscious mind yako kwa ujumla kufocus na kuweza kuattack yale malengo yako au mipango yako ya siku. Na mwisho ni utekelezaji. Weka malengo na uweze kutekeleza au kuchukua hatua, na hatima yake ni kufikia malengo yako na kuishi na kuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi acha kupoteza muda kufanya kila kitu, focus katika kile ambacho Mwenyezi Mungu alikusudia, kusudi lako la kuzaliwa. Anza kutekeleza malengo yako kwa ufanisi, na hakika mafanikio yatakuwa ni matokeo. Nakutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu azidi kubariki malengo yako.